Engineer Hersi ndiye aliyevunja ufalme wa Simba ambao ulidumu kwa takribani miaka 4. Wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao jinsi gani ambavyo ilikuwa ni ngumu kuvunja ufalme wa Simba ambaye alikuwa tayari ameshajitengenezea ufalme wa kuchukua makombe, lakini wadau wanasema kuna watu walihisi ni ngumu kuvunja ufalme wa Simba baada ya wao kubeba taji la nne mfululizo wa ligi kuu. Nikawaambia subirieni, nitaonyesha itakavyofanyika, na sasa tupo hapa ili bado tuna malengo makubwa zaidi ya hapa. Haya ni maneno ambayo aliweza kuzungumza Engineer Hersi kwamba namna gani ambavyo aliweza kuvunja ufalme wa Simba. Ufalme wa Simba ulivunjwa baada ya Engineer Hersi kuweza kusajili wachezaji ambao wana viwango na quality kubwa tofauti na Simba, baada ya Simba kuweza kusambaratisha wachezaji wake huku kuonekana kuyumbayumba kwenye michezo mbalimbali na hivi kuwafanya Yanga waweze kuchukua ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League mara nne mfululizo, huku Simba wakiwa wanashika nafasi ya pili, lakini kwa mwaka 2023 na 24 ameweza kushika nafasi ya tatu huku akiwa ametanguliwa na Azam. Hivi Engineer Hersi amesema, aliambia wakati Simba anachukua taji la nne, aliwaambia kama ni ngumu kuchukua kuvunja ufalme wa Simba wasubirie, kwa kuwa yeye ataweza, na ni kweli kaweza. Kwa sasa timu ya Yanga ina mafanikio makubwa zaidi na imeweza kuchukua ligi mara tatu mfululizo, na huku akiahidi kwamba anataka bado anaahidi makubwa, bado kufanya makubwa zaidi kwenye klabu hiyo.